If Muguka is so good, consume it elsewhere.
So ladies and gentlemen, kuna hii story ambayo inaendelea at the moment ambayo iko on trending na ni story kuhusiana na dawa za kulevya.
But our blood says Muguka is bad.
Dawa za kulevya tunaongelelea hususan kuhusu mongoka ambao wengine wanaita jaba, wengine wanaita mongox, wengine wanaita hizo majina zote hizo. Sasa basi, story ambayo iko sahihi ni kwamba lile shirika ama wale watu ambao wamekuja pamoja kwa sababu ya kuuza hizi dawa ndani ya jiji la Mombasa, baada ya kwamba jiji la Mombasa na la Kilifi hususan kukataa kuuzwa ama kukataa kuenezwa kwa huyu mdudu ama kwa hichi kitu ama kwa hii dawa inayoitwa Mongox, imekuwa sasa ni vita juu ya vita.
Tunajua hii ni war, lakini hatutarudi nyuma. Mombasa mpo? Maandamano.
Sasa tunajiuliza swali moja hapa ni kwamba je, kwa nini wasiuze kwenye kaunti zao ama kwa nini wasitafute hizo biashara kwenye kaunti tofauti mpaka walazimishe iwe Mombasa? Aha, I'm not coming from Mombasa as what people do say, but sasa kama jambo limetokea na lafaa liongelelewe, lazima liongelelewe. Tuanza kujiuliza swali la kwanza, ni kitu gani ama ni nini kinachosababisha ama ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka mongokaa unakataliwa? Tuanze kuangalia side effect za mongokaa mwanzo na tuone faida zake ni zipi. Yaani je, katika hizi faida na katika hizi hasara ambazo zinapatikana kupitia kuuzwa kwa hii kitu, ni ipi ambayo ina fadhali? Sasa kama wenyewe wanakuja wanasema kwamba hii kitu inawekea bilioni 7 to bilioni 22 kwenye kaunti yao, je, kwa nini wasitafute kaunti tofauti ama kaunti ya hapo hapo kwao waeneze ama washurutishe watu waendelee kula hii kitu kwa wingi, ili biashara waifanye pale pale wakiwa nyumbani, rather than biashara waifanye nje ama biashara waifanye nje ya kaunti? Ushajiuliza ile swali? People have talked about this one na watu wengi sana wameongelelea kuhusu hili jambo. Nitakuachia hizi video ili uzisikize na wewe utoe kauli yako kwenye comment chini hapo, useme je, inafaa iendelee kuuzwa ama iachwe, na je, effect ya hii kitu ni gani, na kama ishaku affect wewe in other way, ama yani kuna venye labda wewe ishaku affect directly ama indirectly, labda mtu wa kwenu ama mtu unayemfahamu ishampitia ama ishamu affect in another way. Nataka uweke comment yako hapo chini na tuhakikishe tuna share hizi video ama tuna share hii video ili ifikie wale watu hususan, ili kuendelezwa kwa ukarabati wa kukataa hizi dawa za kulevya kuenea ziendelee kwa kipimo cha hali ya juu, ili tusaidie wananchi na tusaidie vijana wetu wasizidi kupotea.
Tunajua hii ni war, lakini hatutarudi nyuma. Mombasa mpo? Maandamano yetu ya leo ni ya kupinga Muguka kabisa na kumwinua gavana wetu kwa kazi nzuri na kumwambia hili: gavana, tuko pamoja na wewe watu wa Mombasa. Gavana, pelekwa kotini, tutakuja sisi wenyewe. Huyo jaji atakayeamua kesi ataona sura za Mombasa na kilio chetu ambacho tumelia kwa muda mrefu. Leo hii tunaumia, watoto wetu wamekuwa wandawazimu Mombasa hii. Tunasema Embu, nyinyi ni ndugu zetu, lakini badilisheni mmea, tupe mmea wenye afya, tuko pamoja na nyinyi. Lakini kwa mmea wa kuja kutumaliza, ndugu zangu Embu, tusameheni.
If Muguka is so good, consume it elsewhere. But our blood says Muguka is bad. Our figures indicate that Muguka is bad. Our figures and facts and figures, everything out there. This narrative that watu wa pwani ni watu wa kukula unga and everything else, those young people that you're seeing doing all these things, everything is correlated to Muguka. And if you feel that it is so good, if you feel that it is a super plant, consume it yourself so you can get more better. But please spare us that agony of seeing our children being exposed to this thing.